Kumfukuka kuvunja nguvu ya shetani, alifika mkipimo wa kuweza kufanya nini? Kanisa nauliza swali moja. Yesu alifanya nini kwa kuweza apate kuvunja nguvu la shetani? Alifanya nini?
Alienda msalabani.
Alienda msalabani, aliitika kufa, na kule juu ya msalaba hawakujua ya kwamba kupanda kwake kwa msalaba ilikuwa juu ya nini?
Kufufuka.
Ya ushindi wetu. Na mkuendelea alifika mkipima bale wenyewe balimtunde balimweka kumsalaba, balienda tena kuakomplir neno maneno fulani yeye mwenyewe Mungu alipenda ipate kutendeka, bali mtuanga mkuki umbavu yake.
Amen. Amen. Amen.
Kisha ile damu ilifanya nini? Ilimwangika kwa kuweza kunini? Kuondolea dhambi ya kila mmoja na mmoja hapa duniani. Amen.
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 Na kupitia damu ya Yesu Kristo tunapata nini? Ushindi. Amen.
Amen.
Ah.
Tusome Biblia Ufunuo chapitre yake ya 7 verse yake ya 14. Kisha tena tutasoma Ufunuo verse ya chapitre yake ya 12 verse yake ya 11. Tutafika
Tunasoma kitabu cha Genese.
Genesis.
Genese 7 verse Revelation 7 verse yake ya 14 nasema, nikamwambia, Bwana wangu, Bwana wangu, wajua wewe.
No, Revelation, Ufunuo 14. Yeah.
Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika ziki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Katika mavazi yao, haleluya, ya mwana-kondoo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ah.
Kisha soma tena Revelation ile 12 verse yake ya 11.
Tunasoma Revelation 12 verset 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
11. Haleluya. Haleluya. Yao.
Amen.
Amen.
Ah.
Baba Mungu, ninakusifu tena na kuweza kushukuru kwa ajili ya damu yako Yesu Kristo uliacha kumwanga kuvuisha pale juu ya msalaba. Wayuda wakujue ya kwamba ile kitendo wanapotenda ilikuwa kuweza kutokoa sisi, na sisi tufika mkipimo ya kuweza kuvaliwa ndani ya kizazi yako.
Amen.
Mwokozi, asante. Acha neno hii isaidie kila mmoja na mmoja wetu kutambua kule kunakuwa ushindi wetu. Mesi, asante. Acha utukufu na ishara yako onekane mfalme. Utupatie muda yetu na ya kwako. Mjina Yesu Kristo Mesia. Amen.
Ah.
Amen.
Biblia inatuambia hivi ya kwamba walifika mkipimo ya kuweza kutakasa damu yao kupitia damu ya mwana kondoo. Ile ni ndani ya Ufunuo chapitre yake ya 7 verse yake ya 14. Huku mbinguni huyu mtumishi wa Mungu John Jean mu Ile de Patmos alikuwa anateseka, alikuwa anafika mkipimo ya kuweza mumagumu ya nguvu, na bali mfunga kamba wakaenda kumweka pa ile banaita kisanga ya Patmos. Na pale wakati walimweka pale, alikuwa muhatari ya nguvu, alikuwa hawezi kitu hata kimoja, lakini Mungu achake ule yote aliita. Amen.
Amen.
Na pale alikuwa Mungu alimfungua macho na aliona. Haleluya, haleluya. Ni kile dada Muambo anasema kwamba unipe macho nione, unipe macho nione, nione sawa sawa vile Mungu anapenda apate kunini, tupate kumuona.
Amen.
Watu ndugu Yohana pale pa Ile de Patmos, Mungu akamfungua macho akaona watu wengi wenye kuvaa manguo Mweupe, na wanafika mkipimo wa kuweza kunini kumsifu huyu Mungu. Na akauliza ya kwamba hawa watu wanatoka wapi?
Amen.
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 Aseme wanatoka mu matatizo duniani hapa na muhimu ya Patmos. Walifika mkipimo ya kuweza Yohana kuona vitu vikubwa vya mwisho wa dunia, ya kwamba tazama hawa watu wote wanapata ushindaji kwa ajili ya nini? Kwa sababu wanatakasa mavazi yao ndani ya damu ya mwana-kondoo. Amen.
Amena.
Ushindi wetu hautoke fazi nyingine ke ndani ya damu ya Yesu Kristo alitufia sisi.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hata kama unafanya vitu vyote, unatafuta Mungu manamna yote, omba Mungu damu yake ipate kukunini, kukufinika. Amen. Kwa sababu damu ya Yesu Kristo iko hapa kwa kuweza kutupatia nini? Ushindi. Amen.
Ah.
Hata adui anashimama namna gani, ile damu wakati inakuya inatufinika, inatupatia ushindi. Wakati Yohana anaona hawa watu wenye kuvaa manguo salia mweupe, na kauliza hawa ni watu gani? Na Roho wa Mungu, malaika wa Mungu akamwambia seme, hawa watu ni wale wanatoka ndani ya matatizo, ndani ya mateso duniani. Walitakasa mavazi yao ndani ya damu ya mwana kondoo. Amen.
Amen. Ah.
Maisha yetu yote na temi yetu usubuhi wa leo, tufike mkipimo wa kuweza kutakasa maisha yetu ndani ya damu ya mwana kondoo. Amen.
Amen.
Na hii ushindi unakuwa ndani ya damu ya Yesu Kristo, haikuwa mpaka kwa watu wa zamani, hapana. Iko kwetu leo, iko kwa wale watu watakuja wenye kumjua huyu Mungu. Amen. Ya kwamba kwa kuweza wewe upate kuishi upande kule mbinguni, unapaswa utakaswe ndani ya hii damu ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Lakini Biblia inatuambia kwamba kuna kwa wengine wanapokatala damu ya Yesu Kristo. Amen. Madoktrine mingi iko nakatala aseme kuomba damu ya Yesu Kristo. Wanakatala. Na mimi naona kanisa moja ya Ebenezer beko nasema ya kwamba damu, kuomba damu ya damu ina maana gani?
Huruma.
Biblia inatuambia ya kwamba batu bengi banafika mkipimo wa kuweza kukatala vile vinaleta nguvu kwa Mkristo. Amen.
Amen.
Nguvu yetu inakuwa ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hapa Yohana anaona watu kule kukitia enzi wenye kuvaa manguo mweupe. Anauliza hao watu wanatoka wapi? Ya kwamba ni wale walikuwa ndani ya matribulation, ndani ya magumu, ndani ya matatizo ya kuachana chana, lakini walitakaswa ndani ya damu ya mwana-kondoo. Amen.
Amen.
Kisha mwenye verse ya pili mpaka mu Revelation chapitre yake 12 verse yake 11 inasema hivi, kupitia ni Kifransa ya Kiingereza inasema, and they overcome him by the blood of the Lamb and by the word of the testimony, and the love not they live unto the death. Ya kwamba walitakasa, walifika mkipimo ya kuweza kutakaswa kupitia nini? Damu ya mwana kondoo, na kupitia ushuhuda wao, na kupitia neno takatifu ya Mungu.
Amena.
Hawakuogope kifo siku hata moja, kwa sababu balimjua ule mwenyewe anafanya nini, banaamini.
Amen.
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 Sisi hatuko watu tena wa kuweza kuogopa matatizo, hapana. Kifo, mtumishi wa Mungu anasema kwa sababu skandali. Ile skandali anasemea ni ile yote tuko napitia mo usiku na mchana, vitu vya nguvu, lakini tunakuwa na uwezo na ushindi ndani ya nini? Na ndani ya Yesu Kristo na kupitia damu yake ilifanya nini? Ilitutakasa. Amen.
Amena.
Wakati sisi wana wa Mungu, watumishi wa Mungu, tunafunikwa ndani ya damu ya Yesu Kristo, tunakuwa washindi ndani ya vitu vyote. Amen.
Amen.
Na hii damu watu wengi hawatambue, wanaona ya kwamba haina maana.
Amena.
Ni ndani ya damu ya Yesu Kristo ilikuwa juu ya kutakasa dunia yote mzima. Amen.
Haleluya.
Dunia ilikuwa ndani ya laana. Dunia hakukuwa mtu wa kuweza kuitosha ndani ya nini? Ya hii kava ya nini? Ya malediction. Kwa sababu mtu wa kwanza Adam na Eva alitenda dhambi na laana Mungu alileta.
Haleluya.
Haikuwa mpaka kwa Adam, lakini ilienda kuatendre dunia yote mzima, na Mungu akafanya nini? Akazimisha hata Edeni yenyewe. Amen.
Amen.
Jusqu'à leo théologie bathéologie bote banakwambia kwamba Eden abajue pale penyewe iko. Banaanza kusema tu aseme ilikuwa musiri, kipande ya siri. Jua nini? Mungu alisikia kasirani akatosha mwanadamu ndani ya nini? Ya Eden, na kuweza kumweka nje ya nini? Ya ile shamba. Akalaani dunia mzima. Na kulaani dunia mzima kulipasha kuonekana mmoja mmoja wa kuweza kushuka ndani ya dunia hii aokoe mwanadamu, afike mkipimo wa kuweza kutakasa dunia hii mara ya pili, tufike mkipimo wa kuweza kunini? Kuokolewa.
Amen.
Haikuwa kwa vitu vingine, mateso Bwana Yesu alipata, kupikiwa alipikiwa, mateso ya kuchana chana, lakini kulipasha kutendeke kitu kimoja. Amen.
Amen.
Amwange damu yake. Haleluya. Na kupitia damu yake ile alimwanga, alitakasa mavazi yetu ya kiroho. Ni ile Revelation chapitre 7 inasema ile, inatuambia kwamba verse yake ya 14 ya kwamba walitakasa mavazi yao ndani ya damu ya mwana kondoo. Amen.
Amen.
Na kisha ushindi wetu unatoka ndani ya nini? Ya damu ya huyu mwana kondoo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuna na kitu kingine kitaweza kutakasa moyo wa wetu, hapana. Utaweza kutakasa maisha yetu, hapana. Sisi wa Kristo tuna ushindi ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Amena.
Hata majaribu ya namna gani, lakini ujua kwamba una ushindi mkubwa ndani ya damu ya huyu Yesu Kristo alilitoa lelembe. Haleluya.
Amen.
Sadaka kwa ajili ya maisha yetu. Hakuna kitu kingine kitaweza kupatia ushindi duniani hapa kama hauna mwenye kufunikwa ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Amina kubwa.
Damu ya Yesu Kristo inatakasa dunia mzima. Inatutakasa sisi wenyewe, inatakasa manyumba yetu, inatakasa, inatupatia tena ushindi.
Amena. Amena. Haleluya.
Na ule mtu mwenye kufunikwa ndani ya damu ya Yesu Kristo, nikwambie, uko mshindaji mbele ya nini? Ya Satani.
Amen.
Uko mshindaji ndani ya mbele ya nini? Ya majaribu. Uko mshindaji mbele ya vitu vyote, kwa sababu ule iko ndani yetu, iko mkubwa wake ule anakuwa ndani ya dunia hii. Amen.
Amen.
Haleluya. Yesu Kristo iko juu ya vitu vyote. Yesu Kristo wakati anakufunika ndani ya damu yako unakuwa mshindaji. Amen.
Ah.
Amen. Amen.
Ah.
Ya kwamba bali mshinda kupitia damu ya mwana-kondoo na kupitia neno lake na kupitia ushuhuda wake.
Amina.
Lakini hawakuogope kifo hata siku moja. Amen. Juu ya nini? Ule aliko ndani yao, ile damu ya Yesu Kristo yenye kutufunika inatufanya tukuwe wa nini? Washindaji. Amen. Kama wewe Mkristo ukingali na oga wa kifo, jua kwamba